Kuyonga, ni katibu mwenezi wa kata ya Makongo. Ni kuhusu swala hili nimepata taarifa, nimesoma kwenye magazeti, kwenye mitandao, nimeona huyu bwana jinsi alivyojieleza, Bwana John Mrema alivyojieleza kwamba yeye ni mwanachama aliyesajiliwa katika tawi la Makongo. Sisi hapa Makongo, kwenye kata yetu ya Makongo, hatuna tawi linaloitwa Makongo. Tuna tawi la Mlalakuwa, tuna tawi la Mbuyuni, na tawi la Changanyikeni na tawi la Makongo Juu. Ndio matawi tulionayo hapa. Kwa hiyo Bwana Mrema ameshindwa hata kumtambua kiongozi wa kata yake ya Makongo. Tunamtambua Mrema alikuwa ni kiongozi wetu, alikuwa ni msemaji wa chama. Tunamtambua hivyo. Lakini alikuwa anaishi Changanyikeni kwenye katika matawi yetu ya kata ya Makongo. Lakini hatujai kushirikiana kwenye jambo lolote na Mrema, hata kwenye msiba hatujai kumuona, hata kwenye kujenga chama, hata mkutano wa hadhara ambao uliweza kufanyika kwenye kata yetu ya Makongo hatujai kumuona Mrema, wala hatujai kumuona, hatujai kushirikiana naye kwenye jambo lolote katika kata ya Makongo. Kwa hiyo hatambuliki. Hata alivyohamia huko Segerea bado tu hatukuwa tuna impact yoyote kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Mrema, kwa sababu hajai kuchangia hata kitu chochote. Unavyojua chama chetu tunachangia vitu vingi sana, lakini hajai kuchangia hata kuleta bendera kwenye tawi lake kama tawi la Makongo anavyodai. Kwanza hatuna tawi la Makongo. Makongo Changanyikeni hatuna. Changanyikeni ni tofauti kama taarifa yetu inavyojieleza. Inavyojieleza taarifa yetu hapo kwamba hakuna tawi la namna hiyo. Na huyu Beda na huyu bwana Beda huyu hatumtambui pia, na yeye ni sawa na huyo John Mrema. Hajai kuonekana huku kufanya kitu chochote, wala hatujai kumtambua, leo jina hajai kuexist katika eneo letu. Kwa hiyo tunataka tumuone tu Bwana Mrema asitapetape, azungumze kile kitu ambacho kinajulikana kwa uhalisia wake na ukweli wake kwamba yeye ni mkazi wa Bonyokwa na ana nyumba Bonyokwa na ndio anakoamkia na kulala huko. Isitoshe pia jimbo la Segerea ndio alikochukua fomu za kugombea ubunge. Sasa anakwepaje huko kwamba yeye sio mwanachama kule? Ina maana sasa hivi anawajibikia wapi? Makongo Juu? Haiwezekani. Lazima awe ni mwenyeji wa kule na kule ndio anakotambulika. Sisi mambo mengi ya Bwana Mrema hatuna zaidi ya kukataa kwamba Bwana Mrema kwenye kata yetu sisi hajulikani wala hatambuliki. Mwanachama wa Chadema, lakini hatujui ni wapi amejiandikisha, kwa sababu yule ni kiongozi, anaweza kujiandikisha hata yeye mwenyewe, anaweza kujisajili hata mwenyewe. Lakini si kosa pia. Kwenye database yumo na ana kadi kubwa inayolipa hela nyingi tunajua. Lakini sio Makongo Juu. Sio Makongo Juu. Ni kweli kabisa. No reform, no election. Kile iko kwenye kila damu ya mwanachama wa Chadema, hata wananchi, ni kwa sio wanachama wa Chadema, wananchi wote. No reform, no election. Kwa sababu bila kutengeneza matengenezo haiwezekani kuwa na uchaguzi, utakuwa bado ni uchafuzi. Kwa hiyo Bwana Mrema asijigambe, asijidanganye kwamba ana jinsi ya kuweza kubadilisha wananchi, kwamba atabadilisha maneno maneno ili wananchi wakubaliane naye kwamba anaweza kwenda kwenye uchaguzi bila reform. Hicho kitu hakipo. Yeye ana agenda yake. Na hiyo agenda yake ifanyie kwa asichafulie kata yetu, asichafulie tawi letu. Hapana. Yeye huyu bwana kwenda kinyume, amekwenda kinyume na chama, hatukubaliani naye. Lakini pia sio mwanachama wa kwetu. Hata kama angekuja akiwa bado ni msemaji wa chama, lakini bado alikuwa sio mwanachama wa tawi la kwetu. Alikuwa na mahali ambapo anaweza katokea kule wakamfahamu. Na hiyo pia pengine iwe pia ni fundisho kwa viongozi wengine ambao wako juu kwamba kwenye matawi huku ndio nyumbani. Kwamba hata ukiwa na cheo gani huko, tawi ndio linaweza kukuwajibisha na kunyang'anya kadi ya wanachama wako. Kwa hiyo ni vizuri wakaatendi kwenye matawi yao na wakaonekana kwenye matawi yao wanafanya nini, kwa sababu matawi ndio hasa chimbuko la chama. Kwa hiyo hata kama ni kiongozi huko juu, lakini unajua kabisa kwamba mimi ninakaa Makongo Juu, hakikisha kwamba Makongo Juu unafahamika, hakikisha kwamba una participate Makongo Juu kama wakazi wa Makongo Juu, ili utambulike. Na hata siku ukifanya madudu wakikuwajibisha kama wale watu wa Bonyokwa walivyomwajibisha John Mrema, ni sawa. Ni sawa. John Mrema amewajibishwa kule Bonyokwa, lakini angekuwa hapa pia tungemwajibisha na sisi, kwa sababu tunajua kwamba hili ni kosa. Huwezi kwenda kinyume na maamuzi ya vikao vya chama. Chama kimeamuliwa na wale walioko kule juu, tumewachagua wenyewe kwa kura zetu kutuwakilisha sisi wanachama ambao tuko chini. Kwa hiyo na sisi tunatekeleza yale ambayo yameamuliwa kule na viongozi ambao wanatuwakilisha sisi.
Hilo halipo kwa sababu zile timu zilivunjika tu baada ya uchaguzi pale. Sisi tunaamini kwamba wote ni wanachama na mwanachama atakaye kwenda kinyume na utaratibu atashughulikiwa kama mwanachama, lakini hilo swala la uchaguzi lilishapita, hatuna uchaguzi tena. Aliyechaguliwa kachaguliwa, na ambaye hakuchaguliwa ni mwanachama, na yeye anawajibika kwenye chama. Ndio chama chetu, ndio msimamo wa chama, kwamba kwenye chama chetu hakuna walioshindwa na walioshinda, wote tulishinda kwa sababu tuna uongozi ambao unawajibika kwenye chama chetu kama chama. Hiyo ni hulka ya watu, ya binadamu wote, huwa wanakosea na kufanya vizuri. Sio wote wanaofanya vizuri siku zote. Inatokea mwingine na hulka ya kufanya vibaya na mwingine anafanya vizuri. Na chama hakitamshtuka, hakitamwacha mtu kwa sababu amezoea kufanya vizuri siku zote. Atakapofanya vibaya atashughulikiwa kama mhalifu yoyote anayekosea ndani ya chama.
Kwa hiyo ni zoezi endelevu kwa wale ambao wanaenda kinyume na matakwa ya chama.
Sisi kwenye matawi yetu tutafanya kile ambacho tunakiona kinafaa, lakini wasemaji wakubwa na wenye kutoa maamuzi makubwa ni chama, makao makuu, na msemaji wa chama yupo. Sisi hapa tunazungumzia mambo ya tawi letu tu, hatuzungumzii huko juu. Mwanachama ndani ya tawi letu akienda kinyume, sisi tunamwajibisha kama vile Bonyokwa alivyofanya, na sisi huko tunafanya hivyo hivyo. Rai yangu ni hiyo kwamba wanaokwenda tofauti na marai ya chama, sisi tutawatoa kwenye wanachama, kwa sababu tuna wanachama wengi. Watanzania wote ni wanachama wa Chadema. Hata hao wengine wa chama kingine wanaojiona wako huko, wako kule kwa ajili ya maslahi waonekane tu, lakini mioyo yao yote iko ndani ya Chadema, kwa sababu Chadema ndio mkombozi. No reform, no election. Hiyo iko kila, hata mtoto mdogo anajua kwamba no reform, no election. Na reform hiyo ni muhimu kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kunahitajika reform. Ingekuwa reform haihitajiki tusingesumbuana na kina Mrema, lakini reform inahitajika. Mrema mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanakumbwa na hili tatizo la nini? La reform. Kama reform ingekuwepo Mrema asingetokea. Lakini Mrema anatokea kwa sababu no reform.